Mtazamaji, kama unavyoona hapa tuko eneo la Msongola na tumefika hapa baada ya taarifa siku ya jana kusambaa kwamba kuna wanafunzi watatu ambao wamepoteza maisha, na sababu kubwa ambayo ilitolewa ilikuwa ni radi, kupigwa na radi. Sasa sisi tumefika leo hapa ili kuweza kujua ni kitu gani hasa ambacho kilitokea. Kwa hiyo tutakwenda kuongea na watu kadhaa, lakini tutakwenda pia kufahamu kwamba ni nini hasa kilitokea kilichopelekea wanafunzi hawa watatu kupoteza maisha. Hii ni Chapakubwa Media, karibu sana. Kama tulivyoeleza mwanzo tangu tunafika hapa kwamba jana kuna habari ambayo ilikuwa ikisambaa mitandaoni kwamba kuna watoto watatu ambao wamepoteza maisha eneo la Msongola, na hapa tumefika Msongola na niko na kaka hapa. Tungependa kufahamu zaidi kwamba ni kitu gani kilitokea na wakati kinatokea labda yeye alikuwa wapi na vitu kama hivyo. Kaka, labda kwa jina unaweza kutuambia unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Bakari Rashidi, Bakari Rashidi Mtenje. Kwa tukio la jana lilitokea hapa ni kwa tukio ni la radi.
Radi ilipiga maeneo ya hapa. Imepiga kuanzia chini mpaka juu, kama unavyoona huo mti, hao wanafunzi walikuwa hapa. Kwa hiyo mauti umewakuta hapa, hao wawili majeruhi, hao watatu basi Mungu kawapenda zaidi.
Wewe unasoma hapa?
Ndio nasoma hapo Msongola Secondary School.
Ah, okay. Na wanafunzi ambao wamefariki wanatokea hapo secondary school
Hapana, wanafunzi wanatokea shule ya msingi Msongola.
ambao ni shule mliopakana nayo hapo?
Eh.
Watoto watatu wamepigwa na radi wakawa wamefariki hapo hapo, na isitoshe walikuwa wanakula. Yaani kitendo hicho kimewakuta watoto wako wanakula.
Tukio hili limeniuma sana.
Pole.
Mwanangu karudi sketi yote imepasuka.
Pole sana mama, pole pole.
Asante.
Wewe ulikuwa wapi wakati tukio linatokea?
Hapo hapo kwenye mti.
Kwenye mti?
Ndio.
Pole sana, pole.
Kwa kweli muda siwezi nikaukumbuka, maana ilikuwa ni taharuki. Mimi nilikuwa hapa hapa kwenye biashara zangu. Kwa kweli kishindo kilichojitokeza, kila mmoja alitafuta pa kukimbilia.